Ashadda nnasi adawatan, utawakuta waliokuwa maadui zaidi kuliko watu wote, lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, liyahuda ni Mayahudi, walladhina asharaku, na wale ambao ni washirikina. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan, na wale ambao waliokuwa na ukaribu na upendo, lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini. Lilladhina qalu, ni wale ambao wanaosema inna nasara, sisi ni Wakristo. Dhalika minhum qisisina, na hiyo ni kwa sababu wapo miongoni mwao ni makasisi, wa ruhabanan, na wanawazuoni, wa annahum la yastakbiruna. Allah anaeleza kwamba wakifikishiwa jambo la kheri, jambo zuri, jambo la haki, wakijua haki hawaleti kiburi. Allah tabaraka wa taala, Allah azza wa jalla, hii ni kauli yake, ni kauli ya Allah hii. Allah anasema latajidanna ashadda an-nas, kauli ya Allah hii. Allah anaeleza wale ambao ni maadui, utawakuta waliokuwa maadui zaidi kwa waumini. Tambueni, maadui zaidi kwa waumini ni wakina nani? Allah anasema ni Mayahudi na washirikina, ndio maadui zetu. Si mnanifahamu hapo? Mnanielewa vizuri? So mnanisikiliza alafu hamnielewi. Ni Mayahudi na kina nani? Na kina nani? Na kina nani? Na washirikina, ndo maadui wetu sisi. Ila Allah anasema wale ambao waliokuwa na ukaribu na upendo na sisi waumini, wanaotupenda sisi waumini tunamwamini Allah na tukamwamini Bwana Mtume Muhammad, wanaotupenda ni wakina nani? Allah anasema ni wale ambao wanaosema sisi ni Manasara, sisi ni Wakristo. Wanaosema sisi ni Wakristo, wanaosema sisi ni Manasara ni wakina nani? Ndio watu ni watu wenye ukaribu na sisi kwa upendo. Sio, mnanielewa vizuri hapo? Wakina nani hawanielewi? Onyesha mikono juu. Maana nikiuliza swali watu wananyamaza kimya, sijui mnanielewa. Ndugu zangu katika imani, lakini yatakiwa tufahamu ya kwamba makusudio ya hii aya, sababu ya hii aya kuteremshwa ni nini? Pindi Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi alipowaona masahaba zake wakiteseka, wakiadhibiwa ndani ya mji wa Makka, watu wanawatesa masahaba, washirikina wanawatesa masahaba ambao ni maadui wa Waislamu. Kama nilivyosema mwanzo, maadui wa Waislamu ni wakina nani? Mayahudi na sasa washirikina wa Makka walikuwa wanawatesa Waislamu, wanawafanyia vitimbi. Mtume alipoona masahaba zake wanateseka, akawaambia, enyi masahaba zangu, Makka hapa Makka watu wanawatesa, wanawanyanyasa, wanafanya kila aina, wanawafanyia kila aina ya mambo mabaya.
Sasa tokeni katika mji huu na kuambieni, ameni katika mji huu. Mtume anawaambia maswahaba, ameni katika mji huu wa Makka, nendeni katika mji wa Ethiopia. Ama ameni katika huu mji wa Makka, nendeni katika mji wa Ethiopia, kwa sababu mkienda kwa yule mfalme wa Ethiopia, mfalme wa Ethiopia wa zama hizo alikuwa anaitwa Najash, mfalme Najash au Najashi, mfalme Najashi. Sasa huyo mfalme wa Ethiopia, mfalme Najashi, Mtume akawaambia mfalme huyo Najashi ana huruma, mkifika kule lazima atawapokea vizuri, atawafanyia ikramu. Yeye hakubali kuona mtu hapa anadhulumiwa, hakubali kuona mtu anadhulumiwa. Ni mtu mwema sana. Kwa hiyo nendeni kule kwa yule mfalme wa Ethiopia, huenda mkapata usaidizi, mkapata kupokelewa vizuri, mkapata kusaidiwa. Basi maswahaba moja kwa moja wakafunga safari. Maswahaba moja kwa moja wakafunga safari ya kwenda Ethiopia. Wakawa wanatembea, lakini kumbuka kule Makka walikuwa wanaadhibiwa, waliachwa na njaa, wakakaa na njaa, njaa zinawauma, wanajikaza tu, wanatembea masahaba. Sasa masahaba wakawa njaa zinawauma. Kuna sahaba mmoja ambaye alikuwa ni amiri wa msafara, amiri wa na kila kundi lolote au kwenye kundi lazima kuwe na amiri. Amiri ni kiongozi. Kama katika kundi letu sisi tumekuja hapa, kuna amiri wetu. Amiri wetu ni huyu shekhe wetu Shalam Nashrah, ndo amiri wetu. Kwa hiyo na masahaba walipotoka Makka kwenda Ethiopia, kulikuwa kuna amiri wao. Amiri wao alikuwa anaitwa Jaafar bin Abu Talib. Jaafar bin Abu Talib, mtoto wa mzee Abu Talib. Jaafar huyo. Huyu Jaafar alikuwa yeye ana akiba ya maji. Maji yalikuwa kidogo sana. Maji yalikuwa kidogo sana, kidogo sana sana. Sasa sio kidogo sana mpaka yani kidogo sana. Kidogo sana, kiasi kidogo. Sasa masahaba wakamwambia, ya Jaafar, ewe Jaafar, tusaidie tuwe tunakunywa, tunywe kwanza hayo maji, unasemaje? Jaafar akasema yote kheri. Sasa angalia huruma ya masahaba. Masahaba sio kama sisi. Sahaba Jaafar hakuanza kunywa yeye kwanza, akaanza kuwanywisha wenzake kwanza. Anamnywesha huyu kidogo, kiu kinawabana sana, wananyweshwa kidogo kama vitone vitatu hivi, huyu naye hivyo hivyo, na kila mtu atakapokunywa anajua haya maji haya sio yangu mimi peke yangu, kuna wengine. Kwa hiyo naye anakunywa kidogo, anampa mwenzake. Yule anakunywa kidogo, anampa mwenzake. Anakunywa kidogo, ana hivyo hivyo mpaka wote wakanywa maji. Akabaki Jaafar. Jaafar ndio akamalizia yale maji. Jaafar bin Abu Talib wakawa wanatembea. Sasa wakati wanatembea wakahisi kama watu wanawafuatilia nyuma.
Na kweli kuna watu walikuwa wanawafuatilia masahaba wakati wanaenda Ethiopia, ambao ni washirikina wa Maka. Washirikina wa Maka walisema lazima hawa watu tuwaue, tusiwabakishe watu hawa, lazima tuwaue, tusiwabakishe. Wakatuma kundi na mapanga kwenda kuwafuatilia masahaba. Masahaba wakaambiana, gani, kuna watu wanatufuatilia huko nyuma. Wakajificha kwenye zinga la mchanga. Mchanga ulikuwa mwingi, mchanga ulikuwa ni mwingi sana. Masahaba wakajificha pale chini wakalala. Jamaa wanapita, wanatazama kulia na kushoto, nyuma na mbele, hawaoni mtu yeyote. Sema du, hawa jamaa hatari hao. Sema hamna kichaka, hamna miti, ila watu wanajificha huwaoni. Bana, tusije tukasumbuka, turudi ni Maka bana, tukawaambie sisi hatukuwaona. Wakakubaliana sawa sawa, wakarudi Maka. Walipofika Maka wakawaambia mabwana wakubwa, jamani, hatujawaona, tumetazama kulia, kushoto, nyuma, mbele, hatukuwaona wale watu, sijui wamejificha wapi. Wakasema sawa, wale watu tunatakiwa tuwamalize kabisa wale. Sema sasa tumtume mtu aende Ethiopia, aende akaleta fitina, akawafitinishe. Nani? Akasema Amr, tumtume Amr aende akawafitinishe kule. Akaenda Amr. Amr akaenda Ethiopia. Alipoenda Ethiopia akawakuta maswahaba pale wamekaa wanamsubiri mfalme. Mfalme akapita pale. Mfalme kutazama akaona wageni wazuri wamekaa, vijana maridadi kabisa. Akasema leo nina wageni hapa. Kawaida ya pale kwenye ikulu yao, niseme ikulu au kanisa, kawaida mfalme akikaa kwenye kiti watu lazima walete ile heshima ile kumfanyia hivi. Sasa masahaba washazoea kufanya hivi, wanamfanyia nani? Wanamfanyia nani? Allah. Sasa wale watu wanamfanyia hivi mfalme. Sasa yule mfalme akawaona watu wote wameanza kumfanyia hivi, watu wote wameinama kisha wakainuka. Masahaba wamesimama tu hivi wanawatazama. Mfalme akajifikiria pale pale, Amru pembeni pembeni akaenda akamwambia mtu mmoja hivi, bwana, si umeona wale watu wabaya wale, sisi mbona hata hawainami kama sisi tunavyofanya, watu wabaya sana wale, si wakuje hao. Hapo hapo Amru akaanza kufitinisha sasa masahaba. Baada ya watu kuinuka kusimama, mfalme akawauliza, hivi nyinyi mna nini nyinyi? Mbona hamjafanya kama walivyofanya wenzenu vipi? Wakamwambia, sisi hatufanyi hivyo, hatumfanyii mtu yoyote, bali tunamfanyia Allah jalla fi'ala. Tunamfanyia nani? Allah. Masahaba akamwambia hivyo mfalme. Mfalme akamwambia, hawa jamaa hawana hoja yoyote, chukueni minyororo, wafungeni watu hawa. Jaafar akasema, mfalme, unataka utufunge vipi? Sisi tumetumwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sema ya kwamba wewe ni mtu mwema. Mtume alisema wewe ni mwenye kuwakirimu wageni, ni mwenye kuwakirimu watu. Vipi, mbona unataka sasa utufunge vipi? Mfalme alivyosikia vile akapoa kidogo, akawaambia waachieni, msiwafunge, waachieni. Wakawaachia. Masahaba wakauliza na mfalme, mfalme akawauliza masahaba, sasa nyinyi watu mmekuja hapa katika hii nchi ya Ethiopia, mmekuja hapa Ethiopia, Allahu Akbar, mmekuja hapa Ethiopia nyinyi watu mnasema nyie Mungu wenu ni nani? Allah. Sasa Mungu wenu Allah yuko wapi? Wakasema Allah yuko juu mbinguni, ndio Mungu wetu sisi. Sisi zamani tulikuwa tunamuasi Allah, tunaabudu masanamu, tunakula mizoga. Zamani tulikuwa tunafanya kila aina ya maasi, kila aina ya shida tulikuwa tunafanya sisi. Sasa mtume ndo akatulia mtume katika mji wa Makka kule. Yule mtume akaja akatufikishia dawa, akatuambia tuachane na mambo haya ya kuabudu masanamu, akatuambia ya kwamba kufanya hivi tunamkufuru Allah, akatuambia ya kwamba tukimfuata yeye tutaingia peponi, akatueleza habari za peponi, akatueleza habari za motoni, kwamba tukifanya maasi tutaingia motoni. Mtume ametuambia hivyo. Kwa hiyo sisi moja kwa moja tukamwamini yule mtume na tukamfuata na tukamwamini Allah ambaye ni Mola aliyeniumba mimi na aliyemuumba na aliyekuumba wewe mfalme. Masahaba wanamwambia mfalme, na aliyekuumba wewe mfalme na ni Mola wa sisi binadamu wote ulimwengu mzima. Amru ametumwa kutoka kwa Makuraishi aende pale akawafitinishe masahaba, masahaba warudi Maka. Amru akaenda kwa mfalme akamwambia mfalme, hawa watu hawana lolote, huyo mtume wao wanamsema. Mtume wao mwenyewe alikuwa yatima tu, hana lolote, mtume wao alikuwa yatima tu. Mfalme akamwambia, wewe Amru usibabaike. Yeye alikuwa fundi seremala. Wewe vipi wewe? Anasema Muhammad alikuwa yatima. Hata Yesu mwenyewe fundi seremala alikuwa. Kwa hiyo situdanganye hapa. Hebu tulia wewe Amru. Endeleeni kutuelezea vijana. Amru akamwambia mfalme, mfalme, hawa watu hawa hebu wasikilize dini yao inavyosema kuhusu wanawake. Nyie tuelezeni kuhusu dini yenu inavyosema kuhusu wanawake, tuelezeni. Jaafar ambaye ni kiongozi wa msafara ule wa masahaba akawaambia, sisi dini yetu inasema ya kwamba wanaume na wanawake wote ni kitu hiki. Amru pale pale akaanza kusema, haya, ona kuna nini hapo sasa? Hamna lolote. Hawa wanawake sisi tunawaoa, tunawalisha, akaanza kuwacheka masahaba. Masahaba akamjibu Amru, akamwambia, wewe Amru, wewe hivi una akili timamu kweli? Hivi wewe bila mama yako wewe ungezaliwa wewe, ungekuwepo duniani? Amru sasa hapo ndo akapoa. Mfalme akamwambia Amru, wewe tulia kwanza, wewe situtania hapa.
Akaambia vijana masahaba, hebu endeleeni kuelezea bwana. Masahaba akamwambia mfalme, ya mfalme, na sisi Mola wetu ndiye Mola wa Adam, ndiye Mola wa Nabii Ibrahim, ndiye Mola wa Nabii Musa, ndiye Mola wa Nabii Isa, na ndiye Mola wa Nabii Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, mtume wetu Mtume Muhammad. Sasa hapo mfalme alivyosikia hivyo, kwa sababu yule mfalme alikuwa ni Mkristo. Mfalme alivyosikia hivyo, manake alikuwa ni Myahudi yule. Amesoma Taurati, Injili, vyote anavijua. Alivyosikia Ibrahim, alivyosikia Musa, alivyosikia Isa, akashtuka kidogo. Akasema, kwa hiyo nyie dini yenu nyie, Mola wenu nyie, Mungu wenu nyie ni Mungu wa Nabii Ibrahim, ni Mungu wa Nabii Musa, ni Mungu wa Nabii Isa. Wakamwambia ndio. Amru akamwambia mfalme, hawa hawana lolote, hawa waongo, wadanganyifu, hawa hawana lolote, hawa wanamtukana Yesu, hawa wanamtukana Yesu hawa. Masahaba akamwambia, ewe mfalme, Amru muongo huyu, anataka atufitinishe sisi turudi Maka twende kwenye mateso huko. Ewe mfalme, sisi hatumtukani Yesu wala nini, na sisi kwenye Qur'ani yetu kuna aya ambazo Allah anasema, anamuelezea Mama Maryam uzaliwaji kuanzia kuzaliwa kwake Isa. Mfalme alivyosikia hivyo akawaambia, hebu njoo unisomee kwenye Qur'ani yenu inavyosema kuhusu uzaliwa wa Yesu. Nielezee, niambie wanasemaje katika Qur'ani yenu inasemaje? Sahaba Jaafar bin Abu Talib, amiri wa msafara, akaenda akamfuata, kisha akaenda akamsomea, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hajaba فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت ربي إني وعنا قالت ربي قالت akasema Allah tabaraka wa taala anasema Jaafar bin Abu Talib anamuelezea mfalme wa pale Ethiopia. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Qalat anna yakunu li ghulam ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو على هين ولنجعله آيات للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. سمني لا إله إلا الله، سمنتنا لا إله إلا الله. Jaafar bin Abu Talib akamwambia mfalme, Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam, namtaje katika kitabu Maryam, idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, pindi alipojikinga na watu wake akajiweka pembeni upande wa mashariki, mbali upande wa mashariki. Fattakhadhat min dunihim hajaban, Allah anasema na tukampa hijaba, hifadhi yetu, tukamjalia hifadhi yule mama Maryam. Faarsalna ilaiha ruhana, faarsalna ilaiha ruhana. Allah tabaraka wa taala anasema na tukamtumia roho wetu, na tukamtumia roho wetu.
Na tukamtumia roho yetu. Fatamathala laha basharan sawia, akaja katika njia ya kibinadamu. Qalat, akasema inni wahna al'azmu. Mama Maryam huyu anamwambia malaika Jibril ambaye ni roho kutoka kwa Allah aliyejifananisha na mtu, akaenda kwa Mama Maryam. Mama Maryam akamwambia inni wahna al'azmu, hakika mimi la ilaha illa Allah. Allah tabaraka wa taala anasema qalat rabbi, akasema Mola wangu. Qalat, Mama Maryam huyu akajikinga kwa Allah, akamwambia Allah, mimi ninajikinga kwa Rahman Mola wangu, minka in kunta taqiya, ikiwa wewe ni mcha Mungu. Mama Maryam anamwambia yule malaika kwamba namuomba Allah anikinge na wewe ikiwa wewe ni mcha Mungu. Qala, malaika akamwambia innama ana rasulu rabbiki, hakika mimi nimetumwa kutoka kwa Mola wako, liahaba laki ghulaman zakiya, liahaba laki ghulaman zakiya, ili nije kukubashiria bishara ya mtoto aliye mwema. Qalat, Mama Maryam akastuka akasema anna yakunu li ghulam, vipi mimi nitapataje mtoto? Walam yamsasni basharun walam aku baghiya, mimi sikuolewa, mimi sina mwanaume yeyote, na wala mimi si kahaba. Qala kadhalika, malaika akamwambia ndivyo hivyo. Qala rabbuk, ndivyo alivyosema Mola wako, huwa ala ayin, amesema Mola wako haya ni mepesi kwangu. Walinaj'alahu ayatan linnas. Allah tabaraka wa taala anasema na tumejalia huyo mtoto kuwa ni miujiza, ni aya, ni dalili, ni dalili ya kujulisha uwepo wa Allah. Wa rahmatan, na rahma minna wa kana amran maqdiya, na hilo ni jambo lililokwisha hesabiwa. Jambo hilo Allah alikwisha kulihesabu tangu za Allah kishalipanga kwamba huyu Mama Maryam atazaa bila mtoto. Sema la ilaha illallah. Atazaa bila mume, atapata mtoto bila mume. Allah alikwisha panga. Kumbuka kwamba aya hii Jaafar bin Abu Talib alikuwa anamsomea nani? Mfalme Najashi, mfalme wa Ethiopia. Mfalme Najashi akanyong'onyea, na pale sio kwamba kulikuwa na mfalme Najashi peke yake, kulikuwa kuna wanazuoni pembeni pale, wanazuoni wa Kikristo wakisikiliza vizuri ile aya wakanyong'onyea. Mfalme akamfuata akamwambia, hamna tofauti kati ya dini yenu na dini yetu, tofauti ni ndogo ndogo tu hivi kiasi, lakini wewe nyie ni hapa nimewapokea vizuri, ishini. Mfalme huyo anawaambia masahaba, ishini hapa, nimewapokea vizuri, ishini katika mji huu, katika nchi hii, ishini kwa salama na amani. Mfalme akamwambia Amru. Amru alitumwa lengo na makusudio aende akawafitinishe masahaba warudi kule Makka, waende wakateseke. Ila ghafla Amru Akajikuta ameshindwa kuwarudisha masahaba kwa fitna zake. Mfalme akamwambia, ewe Amru, ewe Amru, jua, fahamu ya kwamba mimi hata unipe dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi, mimi siwezi nikawaacha hawa watu uondoke nao ukawatese, siwezi. Akawaambia masahaba, ishini katika nchi yangu kwa salama na amani, na kama ikifikia muda mkitaka nyinyi kuondoka sawa, lakini nyinyi hapa mimi nimewapokea kwa salama na amani. Huyu ni nani? Ni Mkristo. Amewapokea masahaba, amewapokea Waislamu kwa salama na amani. Na sisi wenyewe pale tunapokaa au tunapoishi au tunapolala, tunalala kwenye gesti ya nini? Kanisa. Na tunapokelewa vizuri. Msije mkaleta mkasema labda ni dhambi. Hamna, sio dhambi. Mbona maswahaba walikaa pale kwenye ile kanisa ya mfalme Najashi? Wewe vipi? Sasa afadhali sisi tunakaa kwenye gesti ya kanisa, wao walikaa mule ndani kabisa kanisani, mule ndani. Hebu jifikirie, wala sio nini. Baadaye mfalme Najashi alisilimu. Aliposilimu alifariki. Alipofariki alifariki akiwa ni Muislamu. Mtume wakati huyu mfalme Najashi amefariki, Mtume alikuwa yupo Madina. Mtume akamswalia salatu janiza ya mbali. Sasa mfano wewe uko kwenye Misati, mwenzako yuko Dar es Salaam, nauli ya kwenda hauna, unaweza ukamswalia hapa hapa Nyamisati kama Mtume alivyofanya, Mtume Muhammad. Wabillahi tawfiq wa hada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.